Kuikumbuka. Jambo la pili ambayo linafanya ya kwamba tuwe na siku kuu hii ya Pasaka kuisherekea ni tukumbuke kufufuka kwake Yesu, ya kwamba pamoja na kufa kwake hakubaki kaburini, yeye alifufuka siku ya tatu, na maandiko inasema ya kwamba akaonekana mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na hiyo ni jambo la furaha sana ya kwamba Kristo hakubaki kaburini, yeye alifufuka siku ya tatu. Maandiko inasema ya kwamba kulipopambazuka asubuhi na mapema, malaika walishuka kwenye kaburi ambayo Yesu alikuwa amewekwa na ambayo ilikuwa imewekwa jiwe kubwa sana. Maandiko yanasema ya kwamba wakalipiringisha jiwe na Kristo akatoka, na akatoka kwa ushindi mkubwa sana. Maandiko yanasema na akajionyesha kwa wanafunzi wake na akawatokea watu kama 500 ili kuthibitisha kwamba yeye alifufuka. Na hii ni muhimu sana kwa kila Mkristo kujua ya kwamba Kristo hayuko kaburini, amefufuka. Na ili hii inatufundisha nini? Ya kwamba hata sisi tukifa tufe katika hali ya kufanya dhambi. Kila Mkristo anahitaji kuwa amekufa maishani mwake hali ya kuwa mtenda dhambi, na aanze kuwa hai katika hali ya kuishi maisha ya haki, maisha matakatifu, awe hai. Hii ni kuonyesha kwamba pia amefufuliwa, na sio peke yake, ya kwamba hata siku zetu zikifika za kutoka hapa duniani, iwepo Kristo atakuwa amerudi, ya kwamba tutakapokuwa tumelazwa katika makaburi yetu, ya kwamba parapanda itakapolia tutafufuliwa, maana Kristo amekuwa limbuko lao waliolala katika mauti. Ya muhimu sana kwako wewe Mkristo ambaye unanitazama saa hizi ni ya kwamba ukumbuke kuna umuhimu sana wa siku hii ya leo ambayo inajulikana ni Good Friday. Ni Good Friday kwetu kwa sababu tumekombolewa, tumepata mkombozi aliyejitoa akateseka. Hatuna haja ya kuteseka tena. Na hata wale ambao hawajaokoka, ningetaka kuambia kwamba hakuna haja muwe katika vifungoni mpaka sasa. Mnahitaji kujua ya kwamba kuna mmoja aliyejitoa kwa ajili yenu, Kristo, na mumwamini yeye mpate uhuru. Kristo anasema kwamba alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Na pia maandiko yanasema ya kwamba ikiwa Kristo atatuweka huru, tutakuwa huru kweli kweli. Ya muhimu sana siku hii ya wakati huu wa Pasaka ni tukumbuke mambo haya mawili, ya kwamba Kristo alijitoa kwa ajili yetu ili tusiendelee kuishi maisha ya dhambi, na ili ya kwamba tuweze kupokea msamaha wa dhambi. Na tukipokea msamaha wa dhambi, tufe maisha ile ya kutenda dhambi, na tuwe hai na tufurahie kuishi maisha mapya katika Kristo Yesu. Ningetaka kuhakikisha neno hilo na kitabu na barua ya Paulo aliyoandikia Wakorintho sura ile ya wa kwanza 15, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 na mstari ule wa 12. Nitasoma mistari kadha katika mahali pale. Biblia itukumbushe juu ya kufufuka kwake Yesu. Biblia imesema hapa ya kwamba basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tunaonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Katika neno hili la Kumbusha vizuri ya kwamba ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka na iwe ya kwamba hakufufuka, mahubiri yetu ni ya bure sana. Na wale ambao wamelala katika Kristo Yesu katika matumaini hayo ya kufufuliwa, ya kwamba matumaini yao itakuwa imepotea. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati Kristo alipoangikwa msalabani na kukawa na giza kama masaa matatu, Biblia inasema ya kwamba baada ya masaa hayo matatu, Biblia inasema ya kwamba Kristo alikata roho baada ya yule askari aliyemchoma na mkuki katika bavuni mwake. Yeye alikata roho na akasema yote yamekwisha. Ni kusema nini? Ya kwamba alipokufa, Biblia imesema ya kwamba alikaa kaburini siku ya Ijumaa na akakaa siku ya Jumamosi na Jumapili mapema akafufuka. Na hiyo ndio matumaini yetu, na hiyo ndio matumaini ya Kristo. Na hapo ndipo msingi wa Ukristo uko. Ikiwa Kristo hakufufuka, Ukristo ni bure, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo tunatumainia kuwepo, maana Kristo naye hakuna mahali popote alipoenda. Wapendwa, nikitaka kumalizia nikuambie nini? Ya kwamba umuhimu wa Pasaka na kusherekea kwetu Pasaka ni katika mambo mawili. Tukumbuke mateso ya Kristo, jinsi alivyoteseka kwa sababu yetu, na pili ya kwamba yeye alifufuka baada ya kufa, na ili ya kwamba tuwe na matumaini ya kwamba hata sisi tutakapolala siku moja, ya kwamba hata sisi tutafufuliwa. Wapendwa, nataka kumalizia mahali pale katika maombi, na niseme ya kwamba wewe ambaye ulisherehekea siku hii ya leo, si ya kwamba kwa chakula, si kwa sababu ya vinywaji ambao ulikunywa, ama pengine ulikuwa na nguo mpya ama kitu chochote ambao ulifanya, lakini kwa kuwa mbele za Bwana na kukumbuka Kristo Mwokozi wako jinsi gani alivyokufa na kuteseka kwa sababu yako, ulifanya vizuri sana. Nataka tushukuru Bwana na kushukuru Bwana kwa sababu ya neno ambalo tumeshasikia siku hii ya leo. Inatukumbusha umuhimu sana kwa nini tunasherehekea siku ya Pasaka. Si kwa sababu ya tuwe makanisani, lakini ya kwamba tunakumbuka mambo mawili muhimu sana: jinsi gani uliteseka kwa sababu yetu, na jinsi gani ulichukua masumu yetu yote ili sisi tuwe uhuru na tuwe na msamaha wa dhambi, na damu ipatikane ya kwamba tuweze kupata utakazo. Na pamoja na hiyo ya kwamba tunakumbuka Kristo alifufuka, na hiyo ndio furaha yetu ya kwamba hata sisi tutakapokuwa tumelala katika mafumbi, siku moja tutafufuliwa na tutakuwa pamoja na wewe, ukatukuzwe na ukapewe sifa, ni kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako za milele. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Mpendwa, nataka kuambia kwamba Jumapili ambaye na ama wakati ambao unajao nitakuwa nikifundisha mafundisho juu ya kanisa, ili watu wetu waweze kuelewa ya kwamba kanisa ni nini. Maana wakati ambao watu waende makanisani, watu wanaweza kupotea na kuona kama hatuna kanisa. Lakini kanisa, niweze kukueleza ya kwamba kanisa ina sehemu tatu, na katika mafundisho ambayo nitakuwa naye nitakuwa nikieleza sehemu ya kwamba kanisa ni nini, ili tuelewe kanisa vizuri, ili muda wote ambaye pengine hatutakuwa kanisani tusije tukapotea na kupoteza mwelekeo. Asanteni sana kwa sababu ya kunisikiza.